Sasa pamoja na jitihada hizi za Mheshimiwa Rais na serikali yake, wapo baadhi ya wananchi wanadiriki kuhujumu jitihada hizi ambazo serikali inafanya. Ninazo taarifa za changamoto kubwa ya wizi wa vifaa vya ujenzi na hasa mafuta, nondo na saruji, na baadhi ya watu wanaofanya uhalifu huu ni wafanyakazi wasio waaminifu na hasa wale walioajiriwa na mkandarasi. Miongoni mwao wamo madereva wa magari, wamo waendeshaji wa mitambo na hata baadhi ya wakazi wa maeneo ambapo miradi hii inapita. Hawa wezi wa mali zetu hawa ni wahujumu wa uchumi, hawatutakii mema kama taifa. Kwa napenda kutumia fursa hii kuviagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viwasake wahusika wote, wawakamate na wawachukulie hatua kali za kisheria. Na kwa upande wa wale watu wanaonunua mali za wizi kutoka kwenye miradi hii ya ujenzi wa reli yetu, wapo watu wananunua mafuta yaliyoibiwa wanapeleka migodini, wengine wanapeleka kwenye crushers huko. Kwa hiyo naviagiza vyombo pia vya ulinzi na usalama vibaini mtandao mzima wa wahujumu hao, nao wakamatwe na wachukuliwe hatua kali za kisheria. Napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, itaendelea kugharamia utekelezaji wa miradi ya kimkakati ili kuhakikisha inakamilika na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Sasa hadi hivi leo jitihada hizi zimeendelea kuleta matokeo mazuri. Tumeambiwa hapa mchango wa sekta ya ujenzi na usafirishaji katika pato la taifa imeongezeka kufikia wastani wa asilimia 23 katika kipindi cha mwaka 2020 mpaka 2021, na ukilinganisha na asilimia 21.7 tu katika kipindi cha 2018 2019. Haya ni mafanikio makubwa. Sasa matarajio ya serikali ni kuwa wizara, bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wa shirika la reli mtaendelea kutimiza wajibu wenu kama timu moja, mkasimamie vizuri utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati ili iweze kukamilika kwa wakati uliopangwa na kwa ubora unaotakiwa. Tunatarajia kuona mkiongeza uzalendo, mkijituma zaidi na kuwa wabunifu zaidi. Tunawaomba mkafanye kazi kibiashara, mkizingatia sheria, kanuni na taratibu wakati wa kutekeleza hii miradi.